Ile siku ya kilele cha Simba Day imekwisha kutamatika leo kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos. Mmeshinda goli 2-0. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi mashabiki wa Simba tumeona kitu ambacho tulikuwa tunachokihitaji. Maana viongozi wao wametuletea watu na sisi tunatamani watu waongezeke, ndio wao wametuletea. Sisi binafsi kama mashabiki tumepokea ujio na kama unavyoona hivi tumekuja ila mali tuwape hamasa wachezaji. Sasa hivi sisi tuna deni, tunadai wachezaji mpira tu basi kilichobaki. Na leo hii tumepata result hii ya goli 2, ni moja ya kipimo sahihi ambacho tumekipata kwa sababu Dynamo Power sio kama timu ya kawaida. Ipo kwenye group no stage ambayo ya champion. Tumejipima nao, tumeonesha kitu na tunaangalia sasa kitu gani kinachofuata mbele. Tuna ngao ya jamii tunaicheza hapo karibuni ina Singida, tunakuwa tuoneshe tena kwamba sisi tupo kwenye hali gani sasa hivi. Leo tumecheza na wao, tunaangalia mechi ijayo tunapambana vipi, maana wachezaji wetu bado hawapo kwenye consistency ambayo tulioizoea kama tulikuwa tunachotegemea. Ndio wameonesha, lakini bado tunahitaji waoneshe zaidi, maana wao sisi tunawadai. Furaha tunahitaji muda wote kwao.
Maingizo mapya umeyaona lakini?
Nimeona kila mtu, kila mchezaji amecheza kwa nafasi yake na tumependa, sio kama kwa ubaya, wameonesha kweli wanahitaji nini ambacho sisi tunachowadai.
Kipi ambacho umekiona na unahisi benchi la ufundi pengine mwalimu anatakiwa kuweka nguvu zaidi?
Kwa leo kwa mimi nilivyoangalia kwa kocha, plani ya kwanza aliyoweka kumweka Kibu Denis namba 9, ndio alivyokuwa Mbeya City alikuwa anacheza namba 9, lakini sasa hivi muda mwingi tushaona anatokea pembeni, amejaribu kumchezesha namba 9. Mara nyingi Kibu Denis tulikuwa tunaona kama mchezaji ambaye yuko sawa kwa leo kutokana na nafasi ambayo amemchezesha na staili ambayo yeye anayo kwa sasa hivi. Tumeona kama alikopo hivyo tofauti, lakini bado kocha ameona kipindi cha pili sio sehemu sahihi ya Kibu Denis kucheza namba 9, akamuingiza Jebaleke, ndio umeona kama namba 9 amecheza, alafu Kibu Denis ameenda pembeni. Tumeona kitu kinazidi kuongezeka, mapungufu yanavyoonekana kocha anarekebisha kwa wakati.
Maneno yalikuwa mengi sana kwa Fabrice Luamba Ngoma kipindi anawasili hapa, na ilisemekana kuwa ana injury. Pengine kwa performance hii wale ambao walikuwa wanasema ana injury na pengine asingeweza kufanya vizuri, leo ameonyesha kiwango kile ambacho amestahili kukionyesha leo. Unawaambia nini watu wa namna hiyo?
Kwanza wajue yule ni professional player, amecheza ligi kubwa sana muda mwingi. Ana kombe la shirikisho, amecheza Berkane, sio mchezaji wa kawaida, no doubt. Tumeona ameingia, amecheza na Kanouté anafanya vizuri. Nategemea akicheza na Mzami atafanya vizuri, acheze na nani atafanya vizuri kwa sababu ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo leo tulichokiona ni bado kwa mimi ninavyomfahamu Ngoma.
William Essomba Onana, mfungaji wa bao la kwanza, pia unakizungumziaje kiwango chake?
Kuna muda nilijua yule ni Neymar, kumbe sio Neymar.
Neymar.
Nilijua ni Neymar, kumbe sio ni Neymar. Ana vitu kama amepoa hivi kama hataki, ila ukimpa sehemu ya financial anafanya vitu vizuri. Tumeona leo amepata touch ya kwanza, ame score vizuri. Goli ambayo tunaona anafunga kina Luni huko. Kina amefunga goli zuri, namsifia. Kikubwa ongeze juhudi kwa sababu kuna watu wengine wapo nje wanahitaji kucheza kwenye nafasi yake.
Shukrani sana.
Asante.